Maringo. Hiyo chaguzi imeisha, Kindiki is the 60. Hivyo ndio ilivyo. Lakini kuja hapa kudharau Kindiki na ni profesa, unakuja kusema ati mpewe sharti ni kama Kindiki amekufa. Heshimu Kindiki. Or else I'll deal with you. Mzee Oburu. Hii sio wakati wa kulalia watu kama wakati mwingine. Hapana. Hii sio wakati wa kulalia Wajaluo. Wajaluo saa hii wako uhuru, wako soko huru kujitafutia viongozi vile wanataka. Maneno ya kusema nataka huyu nataka hii, hii imeisha vile baba ameenda. Saa hii Wajaluo wako independent na watapigia Ruto kura, sababu Ruto alisimama na Raila vizuri 2007, akakuwa mwanaume akamletea kura yote wakati wa Pentagon, na ameshika baba kama shujaa kuliko president yote Kenya mzima. Hiyo tu peke yake, Wajaluo wako na akili, wanajua watasupport Ruto. Josephat Karanja, Professor Josephat Karanja na Professor Saitoti. Saa hii tuko na Professor Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK, a deputy president mwenye ambaye alitetea Ruto na Uhuru huko Hague. Ako na ujuzi. Nimeona Gachagua Mbeche, jina yake namuita Mbeche, yeye aliita rais Kitinji. Gachagua kutoka leo munamuita Mbeche. Huyu Mbeche nimeona akisema ati sasa sijui nani alimchagua, ati anaambia watu wa Mount Kenya ati munichagulie malawyers kama akina Orengo, sio ati wakina wa Matinga, wakina wa Mchere, wakina wa Chiku, Kawanjiku, ati achaguliwe malawyers. Mimi nashindwa, yeye ni mwakili. Gachagua Mbeche, wewe Mbeche, wewe ni mwakili Mbeche. Ndio mimi nataka uliza, huyu Mbeche anaitwa Gachagua Mbeche, mtafute maana yake Mbeche ni nini? Yeye mimi nashindwa, yeye anataka na nani, nani alipea yeye nguvu ati wamchagulie? Hakuna siku Wakikuyu wamepiga kura waseme Gachagua ndio kingi yao. Hakuna siku. Yeye anaenda anaropoka ati mimi nataka munichagulie watu malawyers, na yeye mwenyewe sio lawyer. Lakini huyu mtu huyu Mbeche ni Mbeche kweli. Mimi nataka kutoa onyo kwa ndugu ya Raila, Mzee Oburu Odinga. It is time you pack and go home. Unakalia bonus, shukuru Mungu. Maneno ya kusema ati 2027 position ya deputy president, kwani Kindiki amekufa, mnaenda kubebwa position yake? Hiyo ni madharau aina gani? Kama mkiingia nyumba ya mwingine, ingia pole pole. Wajaluo wamerefuka. Saa hii hakuna hali ya kusema ati fulani amesema nani atachaguliwa, nani atachaguliwa. Hata kwenu Siaya, kwenu Siaya utatupwa nje. Saa hii tunataka young people. Miaka yake imeisha, hakuna age mate yako in parliament. Mzee Oburu Odinga, tumelia, nimekuwa Siaya uchuzi, nimekuwa kila pahali, watu wananipokea vizuri sana na nimesikia maoni. Hata nyumbani kwenu nje watu wanakaa maisha chafu sana, sababu hamukufikiria mafamilies. Ukiwa umeshiba vizuri, your neighbor lazima akae vizuri, hata kanyumba nzuri. So Mzee Oburu umewekwa kama interim, unataka kutoa vitisho, hiyo haiwezekani. Wananchi wa Jaluo Nyakwar Ramogi ni watu smart. Raundi hii hauwezi pangwa ati unaambia hao hivi hivi, hapana. Kama unataka kubargain power, bargain kivyako. 2027 Oburu Odinga nyumbani direct Pondo, upumzike. Hata Orengo miaka imeenda. Orengo amekuwa minister, amekuwa mbunge miaka mingi, amekuwa kwa Senate 2 times, amerudi governor. Hapana, achia wengine. Tunataka new people. Huko Homa Bay nilisema Magwanga yuko, Gladys Wanga watamenyana. Hakuna direct nominations kwa kila mtu. Hiyo maneno imeisha vile baba amelala. So mzee Oburu, slow down, enda pole pole, alinga linga. Saa hii Wajaluo wanajua mambo. They have a right kuchagua mwenye wanataka. Hauko huko ati umeweka sasa unataka kutoa vitisho ati deputy president na Kindiki yako. Hiyo ni madharau aina gani? Kwani Kindiki amekufa? Tuko na Kindiki. 2027 lineup itakuwa ni Ruto na ndugu yangu Kindiki. Tukimaliza hiyo uchaguzi tunaanza kampeni ya Kindiki. Na Kindiki anaanzia milioni 7, milioni 8 yeye mwenyewe.
Binafsi. Sababu kura ya Wakikuyu yote itaenda kikapu moja ya Kindiki. Wameru wote, Watharaka-Nithi, Waembu na Wakamba wote. Kwao huko mimi najulikana kwao huko karibu na Mukothima, iko karibu na Kitui. Kote Wakamba wanapenda Kindiki. North Eastern wanapenda Kindiki kama pesa. Wakale wanapenda Kindiki kama kitu ingine. Na Kindiki akichukua Raymond Omolo kutoka Luo Nyanza, mtu ambaye hata huwezi jua ni Mjaluo, mnyenyekevu, hana malingo, hiyo chaguzi imeisha, Kindiki is the 60. Hivyo ndio ilivyo. Lakini kuja hapa kudharau Kindiki na ni profesa, unakuja kusema ati mpewe shirati ni kama Kindiki amekufa. Heshimu Kindiki. Or else I'll deal with you. Mzee Oburu. Hii sio wakati wa kulalia watu kama wakati mwingine. Hapana. Hii sio wakati wa kulalia Wajaluo. Wajaluo saa hii wako uhuru, wako soko huru kujitafutia viongozi vile wanataka. Maneno ya kusema nataka huyu nataka hii, hii imeisha vile baba ameenda. Saa hii Wajaluo wako independent na watapigia Ruto kura, sababu Ruto alisimama na Raila vizuri 2007, akakuwa mwanaume akamletea kura yote wakati wa Pentagon, na ameshika baba kama shujaa kuliko president yote Kenya mzima. Hiyo tu peke yake, Wajaluo wako na akili, wanajua watasupport Ruto. Wajaluo wahitaji a broker, a political broker ati Oburu sasa aseme tupewe hii, unapea condition kama nani? Hapana. Hata hiyo kitu inafaa kuwa na Simba Arati ama yule Abdul Nasir. Ndio maana tunakuwa na two deputy party leaders wa chama. Mmoja angekuwa elevated achukue hiyo kiti. Ilikuwa makosa kupewa, saa hiyo nataka kumea pembe. Hapana. Tumemaliza morning maneno ya baba. Hata mimi baba alikufa December 13th, December 27 anniversary yake ndiye amalize one year. Alikufa na 83. Saa hii watu ni kukalia bonus. Hala. Watu waheshimu Kindiki. Or else I'll deal with you. Kindiki apewe heshima. Kindiki apewe heshima kama deputy president. Msichezee kiti yake. Kiti yake sio kitu ya kupewa. Hapana. Hapana, hiyo ni madharau kubwa. Alinga alinga, tone down. Ukitaka saa hii umekuwa smart all of a sudden vile Kibaki anasema, hiyo haitawezekana. Kindiki apewe heshima yake na ana repeat. Msituletee mee hapa ya ubralfucking ya unyokonyoko mingi. Ala ala. Nafasi ingine ikipatikana hizi zingine kama majority leader, mkileta kura vizuri, tuko na ministries mingi, positions mingi kwa ma PS, ma CEOs, iko nafasi mingi. Speaker of National Assembly itakuwa wazi for both houses, hiyo ndio viti itakuwa. Lakini for deputy president, huyu ni mtoto kutoka Mukothima, kijiji kidogo maskini mingi huko Tharaka, sio Mkikuyu. Mtu anaweza sema yeye wa Kikuyu, hapana, huyu ni mtu tofauti sana. Huyu ndio tunataka saa hii. Mtu mwaminifu, hana scandal, hana umaraya, sio mtu ya kuwanyanya nje kama wengine wananya na kupelekea mabibi mavitu mbaya mbaya kwa mwili. Huyu ni mtu mwaminifu, mtu mzuri, mtu ya watu. So msituletee mehe hapa. Ndio mimi nasema Mzee Oburu, nimekuwa kwenu huko, nimeona vile nimekaribishwa Kisumu kama shujaa, nimekuwa Bondo, watu wananipenda kama pesa. Saa hii Wajaluo wako independent. They're gonna be looking for good leaders. They're gonna select and elect nice leaders, wise leaders. Sio kuambiwa huyu huyu. No. No, hiyo imeisha. Nimekasirika, ndio hiyo nimekuja hapa kusomea Oburu Odinga. A slow down. Tuko na Kindiki. Slow down. Mehe mehe mehe. Ala ala magana maneno ya Simba hakuna saa hii. Tumemaliza na maombolezi. We are in business now. We mean business. Mimi ni mtu napenda Ruto. Mimi sio mtu ya hapa na hapa. Rais akifanya makosa mimi namwambia hapa you are wrong. Straight. Tuko karibu miaka moja. Watoto same age. Lakini msimamo yangu mimi niko kwa two term, Nyamuto kama mama apate yake mbili. Kwani yeye alifanya nini? Uhuru alipata yake mbili. Kibaki alipata nyingine ya kuibia Raila mbili. Moi alipata 24. Kenyatta alipata 14. Ala, Kwani huyu yeye ni kiwete? Hata kiwete si anapewa nafasi yake na yeye aongoze. Wacha yeye amalize, Kindiki ashike kabila ingine. Hivyo ndio hivyo, hivyo ndio inakuwa. Sio ati tunamkatia na anaendelea kuchapa kazi. Ruto sio mbaya, ni fitina. Unaona mtu kama Mbeche, Gachagua Mbeche. Huyu Mbeche anaitwa Gachagua, ameita President Kindiki na yeye anaitwa Mbeche. Kwa hivyo wa Kenya siku hizi huyu Gachagua jina yake nimempa anaitwa Mbeche, Gachagua Mbeche. Mbeche hii ya mtu inataka watu ati nataka munichagulie wasomi. Nataka munichagulie malawyers. Na yeye sio lawyer. Lawyer ni Kindiki. Ati kwa kama Orengo, asisio akina Wanjiku, akina wa Makeke, wa Matinga, wakina nani? Ai. Yani aka mtu kako na malingo tupu, sijaona mtu ako na ndio kumbe walimtoa huyu Gachagua. Gachagua kiburi mingi, kiburi ndiye imekutuma nyumbani. Ala Wakikuyu, I'm very sure kila mtu amekasirika na yeye, hata wale ambao wanamsupport. Sio wote wanatafuta viti wako malawyers. Ati unakuja unataka wewe uchaguliwe malawyers. Nani alikwambia wewe ndio king ya Wameru ama ya Wakikuyu ama wote Mount Kenya? Ati ninichagulie. Nani alikwambia? Wewe ni nani? Hata parliament sisi hatujaona wewe ukiongea parliament. Ni bahati tu Ruto alikuweka hii kiti kubwa. Tupendane. Tuheshimu Kindiki. Hiyo ndio ujumbe yangu for today. Kindiki apewe heshima. Usipoheshimu Kindiki, I'll deal with you. Mimi ni ndume mbaya sana. Kindiki apewe heshima yake kama deputy president of Kenya. Simple. Hiyo nyoko nyoko ya kusema deputy tutakuwa na deputy, hiyo ni yako. Peleka kuwa deputy yako nyumbani kwako. Sitaki kuongea sana. Haya Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dani, dani mpaka ime.